Ilikuwaje kaburi la Mtume sallam likawa msikitini? Na nikasema wazi wazi kwamba Mtume sallam hajazikwa msikitini. Sema ya umma, ewe mama, kshifili, hebu nifungulie mimi an kabri nabii, kaburi la Mtume sallam. Wakati wa kaburi la Mtume limo ndani ya nyumba, lakini alikuwa kalistiri kwa pazia. Nimewahi kukwambieni. Anasema qultu dhata yaumin liammati Aisha, nilisema siku moja kumwambia shangazi yangu Bibi Aisha, nimeanza kurudia mstari wa juu hapo radhiallahu anha, ya ummata, mamangu kshifili, hebu nifunulie an kabri nabii, kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Palikuwa pana pazia au kastiri hivi. Wa qabrai sahibaihi, na makaburi mawili ya marafiki zake wawili Abu Bakar na Umar radhiallahu anhum. Fa inni uridu an araha, mimi nataka kuyaona makaburi haya, sababu yeye ndo hakuwaona wale, au kama akawaona kamuona Abu Bakar au nani akiwa yeye mchanga. Kwa hivyo kwa vyovyote vile hana kumbukumbu zo. Ama Mtume bila shaka yote hajamuona kwa sababu ni katika matabina. Wakanat alqubur, lakini tumesema kule kazaliwa katika khilafa wa Uthman, kwa hivyo kwa vyovyote hakuwaona wote wale, hakumuona Abubakar wala Umar. Wakanat alquburu thalathatu, na alikuwa makaburi matatu, mazalat dakhila baitiha, bado yamo ndani ya nyumba Bibi Aisha. Niliwahi kuisema siku moja kwenye Radio Nuru, sio kama utakumbuka. Ilikuwaje huyu bwana, kwa sababu huyu ni mtu tumekuwa naye kule, ilikuwaje kaburi la Mtume sallam likawa msikitini? Na nikasema wazi wazi kwamba Mtume sallam hajazikwa msikitini. Mtume sallam hakuzikwa, wala Abubakar hakuzikwa msikitini, wala Umar hakuzikwa msikitini. Walizikwa ndani ya nyumba ya bibi Aisha. Mnifahamu? Alizikwa Mtume sallam mle kwa ile hoja kwamba Mtume anazikwa alipofia. Wakajenga hoja wengi, wakataka, wengine wakasema azikwe njia pale, wengine wakasema azikwe pale na njia pale, wakatofautiana, wengine Baqi, wakasema akazikwe Badri, wengine Uhud, kila mmoja maneno yake, lakini mwisho yote akazikwa pale. Halafu Abubakar radhiallahu anhu naye akazikwa hapo hapo, kwa sababu naye ndo kwanza hiyo nyumba ni ya Bibi Aisha, na Bibi Aisha ambaye ni mwanawe, na akazikwa hapo hapo. Tena ikaja Omar, kwa nini tumzike mbali? Na Omar akazikwa hapo hapo hapo, yakawa yamo ndani ya nyumba. Lakini ilipokuja project, mradi wa kuutanua msikiti baadaye sana, ikabidi ile nyumba ivunjwe na iingie sehemu ndani ya msikiti, na kwa hivyo yale makaburi yakaingia msikitini. Kwa hiyo ni msikiti uliofuata makaburi na sio kaburi lilofuata msikiti. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hivyo mtu asijenge hoja kwamba inafaa kuzika msikitini. Hapa ni kuna jambo maalumu la kuutanua msikiti, kaburi likaingia, sio kumchukua maiti kwenda kumzika ndani ya msikiti. Hicho ni kitu kingine. Lakini tena mtu akitaka hoja anatafuta anapotaka yeye mwenyewe. Twendeni. Wakana alquburu thalatha, na makaburi matatu yalikuwa mazalat dakhila baitia, bado yamo ndani ya nyumba yake Bibi Aisha. Wakad ghattatata, na alikuwa ameyafunika bima yasturu, kwa kitu kinachoyastiri yale makaburi, anil aini, na macho watu wasiyaone. Kwa ndio maana akasema nifunulie. Fakashafat li, akanifunulia an thalathati kuburi, makaburi matatu, la Mtume, la Abubakar na la Umar. La mushrifatin, hayajanyanyuka, wala watiatin, wala hajababata, yani hayajaja juu yakafanya tuta kubwa, wala hayajawa sawa na ardhi. Kuna mnyanyuko kidogo tu wa kuashiria kwamba hili ni kaburi, lakini sio kama vile baraza tena, wala sio kwamba amekaa sawa sawa na ardhi tu. Kuna mnyanyuko kidogo wa sentimita fulani, lakini si mkubwa wala si wa mdogo wa kuondoa kabisa ile alama. Kwa hivyo ni wastani, na wengi wamekadiria shubiri moja kutoka dole gumba mpaka dole la shahada, kutoka pale ardhini ukipima iwe kiasi hichi. Tumefahamiana vizuri hapo? Lile tuta lake liwe kiasi cha kutoka dole gumba mpaka kidole kirefu, sio cha shahada samani, dole gumba mpaka kidole kirefu, kama vile unapima nyanda moja au shubiri moja, kwa ule mnyanyuko kutoka chini kwenye ardhi. Kad muhidat, na limetaraziwa bisighari alhasa alhumri, kwa changarawe ndogo ndogo nyekundu, limemwagiwa au limetandikiwa changarawe ndogo ndogo nyekundu. Ziko changarawe zinakuwa za rangi nyingine kama manjano, nyingine kama chocolate, nyingine kama nyeusi. Zile nyekundu zinapatikana kwenye maeneo ya jangwa, zinaonekana kama ni za fahari kidogo. Kwa hiyo changarawe tunazijua vijio vidogo vidogo vile viringa vile vyekundu. Humr kasema mimma kana fi bahati almasjid, ambazo zilikuwa katika uwanda wa msikiti, kwenye eneo la msikiti zilikuwepo sana hizo, ule msikiti wa Madina. Kwa hiyo watu wakaenda kuzikusanya tu wakazimwagia kwenye yale maka.
Makaburi hayakujengewa na kurembwa zaidi ya hivyo. Fakultu, nikasema aina kabru rasulillah, alikuwa wapi kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hapa inaona makaburi matatu, la Mtume ndo lipi? Fa asharat biyadiha, akaashiria kwa mkono wake, wakala, akasema hadha, ili hapa. Thumma tahaddarat ala khaddaiha, kisha akatiririka kwenye mashavu yake damatani, machozi mawili, kabiratani, makubwa sana, kila jicho likamwaga chozi moja zito. Fabadarat, akafanya haraka, famasahathuma, akayapangusa machozi hayo, hata la ara, ili nsiyaone. Yani Aisha akafanya haraka haraka kufuta yale machozi nisiweze kuyaona. Wakana kabru nabii alayhi salatu wasalam muqaddaman, na alikuwa kabla Mtume sallam imetangulia mbele, ala kabrai, kuliko makaburi mawili sahibai, ya wale masahaba zake. Faqultu, nikauliza, wa aina qabru jaddi Abi Bakar, hili ushanambia la Mtume, katika haya mawili liko wapi kaburi la babu yangu Abu Bakar? Faqalat ha huwa dha, akamwambia hili hapa, akamuonesha. Wakana madfunan inda rasi nabii, akawa amezikwa upande ule wenye kichwa cha Mtume, upande wa kichwa, sio upande wa miguuni. Annabii salawatullahi wasalamu alayhi. Faqultu wa hadha qabru Umar, nikamwambia na hili lilobaki ndo kaburi la Umar. Faqalat na'am, akasema ndilo hili kaburi la Umar. Wakana rasu Umar, na ikawa kichwa cha Umar ridwanullahi alaihim, radhi Mwenyezi Mungu alayhi juu yake, inda hasri jaddi, liko kichwa chake kiko sawa na kiuno cha babu yangu, yani katikati ya usawa katikati ya kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam, kariba min rijli, karibu na mguu wa Nabii alayhi salatu wasalam, rehma na amani zimshukie. Tufike hapa kwa leo.